Sikujua ushuhuda na hata hakutoa wote. Na mimi nikatabiri nikasema ya kwamba huo ushuhuda mwaka wa 2019 na ufungue milango ambayo haingefunguliwa. Amen. Huo ushuhuda utupeleke mbali na Mungu anafanya. Hallelujah. There is power in your declaration. Zinaitwa Galilea declaration, sio? So jifunze kudecree, jifunze kudeclare, jifunze kusema maneno ambayo ni positive na Mungu anayafuatilia. Nashukuru sana kwa sababu ya kunipatia nafasi tena. Thank you so much. Indeed, I'm so much humbled. Na siko hapa kwa sababu ya uceleb. Munanisikia? Kama umekuja kuona celeb, utarudi nyumbani ukiwa umekuwa umeboeka, haujaona chochote, unasema ah, sijaona hata kitu. Sijaona kitu, kwa sababu umekuja na matarajio ambayo si mazuri. I am not standing here as a celebrity. I am standing here as an ambassador of Christ. Bwana Yesu asifiwe. And wakati ambapo niko nyuma ya microphone, I am so much humble kwa sababu ninajua kwamba nikipaza sauti tu Mungu amenipatia. Na niko pale nitumike kama chombo, na nimetii na nimenyenyekea. Haleluya. Ndio maana kila mara utasikia nikicheza wimbo wa Ekwueme, Ekwueme. Hebu imbeni. Eze. Sasa muimbe kama watu wa ligi ya washindi. Muimbe kama watu wa ligi ya washindi. Twende. Na wewe watu wa Prisa, Ekwueme, ama mimi ndio naanza na sauti mbaya? Hebu niwaambie, unajua siku hizi nikiimba kidogo, Destiny kananiambia, ah, mama, amba, aimba. Na mtu anasema nini? Aimba, omba. Hataki niimbe, anataka niombe. Sijui kama naanzishia na kiimba. Ekwueme, Ekwueme, Ekwueme. Ehe. You are the living God, oh. Is there no one like you? Alafu ile inasema you are my defender, you are my promoter. You are the living God, oh. Is there no one like you? Tufikishe pale. That God is my promoter and he is my defender. Hiyo ndio ile part ambayo huwa inamaliza Mama Taifa. Because I know the position ambayo Mungu amenipatia. Kama si Mungu kunidefend, mimi singekuwa hapa. Hallelujah. Kama si Mungu kudefend Bishop Lumbasi, hangekuwa hapa. The Lord knows how to defend his people. And the Lord is our promoter. Kwa sababu wengine wetu mishahara yetu haiwezi katupromote. Wengine wetu our backgrounds hazituruhusu tuwe promoted. Ha. Wengine wetu kwa sababu tu ya hali tu, unajua, na kwa sababu hatuna connections ambazo ni direct, hatujuani na wakubwa, unajua, maybe some of us have got very strong stands ambazo haziwezi zikaruhusu uwe promoted kwa sababu kuna vile ambavyo watu wanakubeba. But there is a God, there is Ekwueme ambaye anasema na anatenda. And that is our promoter. Hallelujah. Kubali Mungu awe your promoter. Kubali Mungu awe your promoter. When the Lord promotes you, you will never regret. And when the Lord promotes you, hataileta kwa uchungu na hataileta kwa maconditions nyingi. Na Pastor Jina akatuambia siku moja kwamba vile ambavyo umepata hiyo baraka, hivyo hivyo ndivyo ambavyo utairetain. Ile njia ambayo ulitumia kuipata hiyo promotion, hivyo hivyo ndivyo ambavyo utatumia hiyo njia ku retain that promotion. If you got it through kununuliwa kofi, utaishi ukinunuliwa kofi ndio uweze kumaintain hiyo promotion. Kama uliipata through bribery, itakubidi you bribe your way throughout ndio uweze ku retain your promotion. Lakini kama promotion imetoka kwa Mwenyezi Mungu, hallelujah, it is not about you retaining it, it is about the Lord retaining it. Hallelujah. Watu wa Life Source, nataka kuambia hivi. Tafuta Ekwueme, tafuta Mungu.
Let him be your promoter and your defender. And you'll never regret. Na watu ambao wanajua kwamba Mungu is my promoter and my defender. We do not walk like people ambao wanaenda kukufa. Hallelujah. Tunajua kwamba inaitwa ligi, na kama ni ligi ya washindi utatii, upende usipende. Hallelujah. Tunajua ya kwamba kuna vile ambavyo tunajua kucommand hizo promotions. Yes, zinaweza zikachukua muda, lakini zitakuja. Na zikikuja utazirelease, upende usipende. Hallelujah. Mnanipata? Tunaendelea vizuri, sio? Mimi ni mama ambaye nimeolewa. Hii ni mara yangu ya pili kuja hapa. Na leo nimekuja na kijana wangu anaitwa Austin. Unajua nilimjokea tu nikamwambia twende kesha leo. Akafurahi akaniambia, "Mom, tutaenda." Akamaliza homework haraka haraka, akaoga. Baba yake akaniuliza, "Mnaenda pamoja na huyu?" Nikamwambia, "Ah, nilikuwa tunamchezea tu." Mbona unamchezea na unaona vile amejitayarisha? So Austin amejiweka roho juu, roho juu, akaoga haraka haraka, akakula githeri haraka haraka. Kufika hapa ananiuliza, "Hapa ndio church? Si tuingie church. Kwa nini tunakaa hapa?" Namwambia, wewe tulia, kuna protocol. Kuna protocol. Nani anakuja kutuita? Ni Trufena. Sijui Trufena. Sijamsikia nikiongea naye nikamwambia hapana. So ananiuliza, na huyu alikuwa hapa ndiye bishop? Naambia wa hii church? Na huyu ako kwa hii picha ni nani? Nikamwambia huyu ndiye president wa makanisa yote ya Life Source. Oh. Na hizo kanisa zingine ni za mabati. So wangu usingizi imembeba, amelala huko. But it is well. Hallelujah. Ninaomba wazazi ambao tuko hapa, Mwenyezi Mungu atatupatia the grace na hekima ya kulea hawa watoto, si ndio? Tutawalelea kwa makesha na kwa ministries, na neno litawaingia by fire by force, na hilo neno halitawahi toka. Amen. Wakati ambapo tunawachilia na wale watoto wengine, the word of the Lord will watch over them. Hallelujah. Na si bure, hata akikuja hapa na asinzie, wacha asinzie. Neno linaingia tu, neno linaingia. Hallelujah. Kwa hivyo Mungu ametubariki na nashukuru sana. Destiny akalia, nikamwambia mama, ninaenda kazi. Akaniangalia akaona hapana. Vile unaenda show huendi hivi, si dressing ya kwenda kazi. Nikamwambia naenda kazi. Na kazi, kazi. Nikamwambia naenda kazi ya kuwaombea. Enda ukanunue lollipop na ukuje ulale. Nikampatia 5 bob akanunua lollipop na akatulia. Na ndio maana niko hapa. Hallelujah. Na nimeokoka, Kristo ni Bwana. Let me tell you something. Huyu Yesu ni mwema. Huyu Yesu ni mwema. Never regret wokovu ambao Mungu amekupatia. Never regret. Unajua wengine wanaangalia Wakristo, wanaangalia mtu ambaye anasema ameokoka, wanaona huyu ni mshamba sana. Anatuambia nini? Wacha wakuite mshamba. Wakati ambapo matunda yanaanza kutoka, watatamani Mungu wako. Na of late nimekuwa na mzigo ya kwamba naijulikane ya kwamba kuna Mungu wa mama taifa. Na ijulikane. Haleluya. Usiku wa leo na ijulikane ya kwamba kuna Mungu ambaye anaponya. Na ijulikane ya kwamba kuna Ekwueme ambaye hujua kufuatilia neno lake na analitimiza. Na ijulikane ya kwamba kuna Mungu ambaye hafanyi mambo kulingana na vile ambavyo wanadamu wanafanya mambo. Na ijulikane ya kwamba kuna Mungu ambaye akikupatia position amekupatia bure tu. Na zingine zinatisha watu. Wakitishika shida ni ya nani? Wakitishika shida ni ya nani? Si ni yao? So wewe songa mbele tu. Songa mbele. Tulia, acha Mungu afanye kazi yake. Hallelujah. Now, my case is urgent. And our cases are urgent. Na nikawa naambia Mwenyezi Mungu, Mungu nina ombi moja kwa sababu ya Life Source Kayole Church. Ikiwa Mungu hautatutendea, basi ni nani mwingine? Who else? If it is not you, God, then who else? If it is not you to promote us, then who else? If If it is not you to defend us, God, then who else? If it is not you to heal us, then who else? If it is not you, Mwenyezi Mungu, kuingilia kati katika masuala yetu, kuingilia kati katika hali zetu, basi ni nani mwingine ambaye ataingilia kati? Because we do not have godfathers. Do you have a godfather? Kazini, do you have a godfather? Mtaani, do you have a godfather? But there are those issues ambazo unaambiwa hapa, unless ukuwe na mtu ambaye unajua, hii haiwezekani. Na tunauliza Mwenyezi Mungu, kama Mungu hautaingilia kati katika mambo yangu, basi ni nani mwingine? Who else? And today I am praying that in the name of Jesus, Mwenyezi Mungu akutendee just one miracle. Ushuhuda mmoja tu, muujiza mmoja tu. Penina kunyamazishwa haikumaanisha Hana azae mapacha ama watano wanaitwaje, kama yule mama wa Kakamega. Eish, strong lady, Mungu wangu. 5 of them, watano, dakika hiyo hiyo, pa pa pa, watano. Unajua Hana hakuhitaji ushuhuda huo mzito hivyo ndo anyamazishe Penina. Alihitaji just one, na Penina akanyamaza. Today we only need one miracle. One miracle ambayo itafanya ya kwamba watatii, watasimama na watasema ya kwamba nimejua huyu, hiyo Galilaya yake ni kweli. Unajua huwa wanatupuuza, wanashinda kwa kiba Galilaya, Galilaya, Galilaya nini? Tukutane Galilaya. Na ijulikane ya kwamba kuna mahali ambapo panaitwa Galilaya. Na ijulikane ya kwamba kuna ligi ambayo haichezi mchezo wa kuogopa, wala haichezi mchezo wa kubabaishwa, wala hauchezi mchezo wa compromising. Sisi tunasubiri Mungu wetu because we know we are winners and we walk with power, we walk with anointing, we walk with favor, na lazima ijulikane. Tonight we need one miracle. Just one miracle. Hallelujah. Huo ndio muujiza ambao nimeambia Mwenyezi Mungu. Kuna worship umeongoza nzuri sana. Ubaya huwa wanasahau nyimbo haraka. Ndio hiyo sasa. Alafu kuna hiyo nyingine after kuimba Miracle Worker. Ilikuwa inasema nini, pastor? No, ilikuwa inasema Yahweh, Yahweh something. Si ndio nataka hiyo sehemu. Ehe. Wapi mmoja wa praise and worship? Hiyo sehemu tu kidogo tu. Njoo, unaijua, sio? Ehe. Yahweh. Yes. Miracle working God. Your name is Yahweh. Imenimaliza. You're a miracle working God. Your name is Yahweh. And this miracle working God ndio tunamtaka siku ya leo. You're a miracle working God. Your name is Yahweh. You're a miracle working God. Your name is our beautifier. You're a miracle working God. Your name is Ekwueme. You are a miracle working God. Your name is Restorer. Your name is Yahweh. Bwana Yesu asifiwe. We need just one miracle. Na siku ya leo ninajua kwamba umekuja, umemiminika kwa sababu ya mazito ambayo umebeba. The last time I was here, I remember I spoke about pain. Na wakati mwingine tunapitia hali ngumu sana, hali za uchungu. But there is God who knows how to take away our shame and how to give us beauty. Tunapendeka wasipotupenda. Hallelujah. Tunapendeka wapende wasipende. Ish. Wakati Mungu amekubeautify, they cannot resist you. Hata mjasikia hiyo. When God has beautified you, and when the Lord has removed your shame, and when the Lord has taken away your pain, they can never resist you. Hawawezi. Mnapata haya maneno. You are irresistible. Irresistible. Inatamkwa hivyo. Hiyo tu. Mshiona ile advert ilikuwa ya which yogurt? I think Ilara, kitu kama hicho. Anakunywa alafu anasema irresistible. Yani you cannot resist. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anakufanyia. Na hivyo ndivyo ambavyo anafanyia watoto wake.
They cannot resist you. They cannot resist your advice. They cannot resist your hand. Yani hawawezi wakakulenga. Unajua kuna watu ambao wanajua kulenga watu sana. Wadosi ambao wanajua kulenga watu sana. Mitaani wanajua kulenga watu sana. Wanakulenga because they have your story. They know where you came from. They know your background. Wanajua madhambi ambayo umetenda. Wanakuelewa vizuri sana. Lakini wakati ambapo Mungu anafanya operation katika maisha yako, anaondoa uchafu wote, anaondoa mambo yote ambayo yalikuwa mabaya, anakuja na kupatia baby face, anakutengeneza vizuri. Vijana ama wanaume ambao walikuwa wanakuangalia wanaanza kunyemelea. Kitu gani kinafanyika kwa huyu? Kitu gani kinafanyika? Ni kwa sababu kuna Mungu ambaye anarembesha. Haleluya! Kuna Mungu ambaye anaondoa aibu. Kuna Mungu ambaye anapanguza machozi na anatufanyia muujiza mmoja, na akikufanyia muujiza mmoja wanakukubali. Siku ya leo Baba, ninakuomba katika jina la Yesu, tendea wana Kayole muujiza mmoja, tendea Kayole muujiza mmoja, tendea kina mama muujiza mmoja, tendea bishop muujiza mmoja, tendea watoto wetu just one miracle, na ijulikane ya kwamba kuna Mungu. Haleluya. Katika Biblia kuna mama ambaye aliishi kwa aibu sana for 12 good years. Mnamjua? Mama akatokwa na damu for 12 good years. With all due respect, Papa Bishop na wakuu wa kanisa ambao wako hapa. I was just thinking kwa siku za leo, mama ambaye ameishi kwa damu for 12 good years. Tell me, ni pakiti ngapi za sanitary towels? Just think about it. For 12 good years, Monday to Monday, 24/7. Tell me ni pakiti ngapi, cartons ngapi za sanitary pads ambazo atakuwa ametumia. Amen. Now, Mark chapter 5. Mark chapter 5. Mark chapter 5 verse 24. So Jesus went with him. A large crowd followed and pressed around him. And a woman was there who had been subject to bleeding for 12 good years. She had suffered a great deal under the care of many doctors and had spent all she had. Yet instead of getting better, she grew worse. Unajua kila mara nikisoma story ya huyu mama huwa ninajiuliza, na huyu mama alikuwa na marafiki kweli? Biblia inasema ya kwamba alienda kwa madaktari wote, na badala ya hali yake ianze kubadilika, at least aanze kupona, the Bible says that it grew worse. I do not know whether I'm talking to somebody ambaye umetembea kwa madaktari wote. Mama, umetembea kwa all the gynaes in Nairobi, umefanywa mpaka mareferrals, na hali yako badala iwe safi inaendelea kuwa mbaya. I do not know hali yako ni ya aina gani, na sijui umetembelea even counselors wa aina gani, sijui umefanya maombi ya aina gani, sijui umefanya mifungo ya aina gani, but instead of your situation getting better, it is getting worse for 12 good years. And this woman akajiangalia. Biblia inasema ya kwamba when she heard about Jesus, vile ambavyo ulisikia kwenye mtandao, vile ambavyo ulisikia Mama Taifa nikiambia watu wa Kayole, nikifika Kayole nipungie mkono wa Galilaya. Maana wanaligi washindi tunasema kwamba lugha yetu tunaielewa, si ndio? Nikisema hivyo mnaelewa, sio? Kwa sababu lazima pia urespect kazi yako. Lazima pia urespect restrictions ambazo unapewa. Yeah, you have to be wise and have wisdom. Kwa hivyo mkisikia nikisema watu wa Kayole, watu wa Travelers, nitapita hapo Kayole munipungie mkono. Habari yako mchungaji Lucas. Life Source Kayole, mnajua huyo anasema indirect I am coming. Amen. So vile ambavyo ulisikia ya kwamba kuna kesha Life Source na ukajipanga vizuri, na mama ukatayarisha familia vizuri, ukajibeba vizuri, hivyo ndivyo ambavyo huyu mama alisikia. When she heard about Jesus, she came up behind him.
In the crowd and touch his cloak, because she thought, if I just touch his clothes, I will be healed. Nikishika nguo ya Yesu tu hivi, mimi ninajua nitapona. Maana nimezunguka kwa madaktari, hali yangu imekuwa mbaya, hali yangu ni ya kunuka iva, hakuna mtu ambaye anataka kunikaribia, hakuna mtu ambaye anaelewa situation yangu. Na akasikia kwamba Yesu mwana wa Daudi anapita, na akajua kwamba it is either today or never. Hallelujah. Your situation, it is either today or never. It is either Mungu unishughulikie ama unishughulikie. Maana kuna mahali ambapo unafika mwisho, unasema Mwenyezi Mungu, kama hautashughulika, basi ni nani mwingine atanishughulikia? Kama Mungu hautanyamazisha hawa maadui, ni nani mwingine atawanyamazisha? Kama Mungu hautanitetea, ni nani mwingine atanitetea? Mimi sijui kama umefika pahali pa kuwa desperate. Pa kuwa desperate na kuambia Mungu nimefika mwisho. And that is why tonight we are saying fifth edition that our case is so urgent. Kesi ya huyu mama ilikuwa urgent. Hebu niambie, umetembea kwa all the best doctors, lakini hakuna msaada. Hakuna msaada. There is a lady ambaye aliniandikia. Unajua hizi SMS ambazo huwa mnaniandikia, saa zingine mpaka huwa naogopa kuzisoma kwa sababu zingine ni za kutisha. Mpaka nasoma nasema, hey God, huyu mama anapitia nini? A lady wrote an SMS akaniambia, Mama Taifa, mimi nataka tu niombee. My child is 4 years old. Na tangu azaliwe mpaka wa leo, coughing throughout, kukohoa throughout. Nimempeleka kwa madaktari, amepimwa, hakuna kitu kinaonekana, but the baby amekuwa akikohoa for 4 good years tangu azaliwe. If that is not desperation, tell me what it is. Niambie. Mimi Destiny wangu last week alikuwa tu anakohoa tu, anakohoa mpaka anatapika. Saizi imepungua. That is 1 week. But a mother ambaye amekaa na mtoto for 4 good years, mtoto anakohoa tu in and out of hospital. Amepimwa nini? Amepimwa nini? Hakuna vitu vinaonekana. Lakini pesa inaenda. That is why we are saying what? That our case is urgent. Hallelujah. Na kama si Mungu kutushughulikia, basi Mungu atuambie leo nani ambaye atatushughulikia. Hallelujah. Kama si Mungu kutuhurumia, basi Mungu atuambie tutahurumiwa na nani? Kama si Mungu kusimama peke yake na atutetee, sisi hatuna mtu wa kututetea. You know, some of us, na watu wengine ambao tunafanya kazi nao, watu wengine mitaani, they've got the advantage ya kwamba yeye ako na godfather. Godfather anaweza akamtetea. Godfather anaweza akapush karatasi zake mpaka kwa HR. Godfather anaweza akafanya tu mambo tu, at least huyo apate kakazi kaingie, lakini wewe uko umekauka kauka. Unajua uchungu wa kukauka. Umekauka vizuri sana. Umekauka. The last time I was here, I gave a testimony vile ambavyo babangu alikamatwa. Mnakumbuka nikiwaambia? Ama nyinyi hamkuwa? Maybe hiki ni kikundi kingine, sijui. Mlikuwa. Nikasema vile ambavyo babangu alikamatwa, ati ameuza mataya ya mdosi wake. Aliona babangu ni Mkamba sana. Akajua Wakamba vile wanapenda tai. Nancy Mutula. Baada kutengeneza mekalia, unajua mekalia? Mekalia ni nini? Mnaziita aje? Akala. Mekalia. So babangu akawekwa ndani almost a week, baba mzima. Baba mzima. And I was so desperate, sikuwa kazini, ndio nilikuwa nimefutwa Radio Citizen. And we were so desperate. Na nikakasirika. Nikasema huyu ambaye aliweka babangu ndani, kama ningempata. Unajua vile ambavyo Bishop amesema, hebu angalia kwa familia yenu. Na nikakaa Bishop nikajiangalia nikasema, Mungu alifanya vizuri. Alianza na mimi na akaniingiza kwa ministry. Kwa sababu hata wao wanajua. And my dad knows, huyo akikasirika, mumwache tu, muachane na yeye.
Na watu, when I was growing up, watoto walikuwa wananiogopa. Walikuwa, sitawaambia lile jina walikuwa wananiita. Sisemi, sitasema. Wacha nitumie tu lile mnajua. Wacha ati Eva ako around. Hai, huyo atatuchapa. They just fear me. Lakini Mungu amekuja akaniokoa. Of course niko na kaukali kangu kwa sababu kuna kila mtu ako na karakta yake. Lakini kale kaukali Mungu amekarembesha. Haleluya. Si kaukali kakuma watu, lakini kuna kaukali ka kutengeneza karakta ya mtu. Maanake kila mtu ako na karakta yake, si ndio? Unajua pia sitakuja kama na kuchekesha chekesha, tunacheka cheka. Kuna watu ambao wana take advantage sana. I have seen mahali ambapo my face ambayo ni kali inaitwaje? Face ambayo si ya kucheka. Niambie. No, stone face. Mimi stone face yangu by the way imenisaidia. Hamtasema amen. Stone face yangu kuna mahali ambapo imenisaidia. Haleluya. Ilinisaidia hiyo ni ushuhuda wa siku nyingine. Sitaki kudivert sana, lakini niwaambie kidogo. Ilinisaidia wakati mmoja nilienda Muthurwa. Jamaa fulani akanishika hivi akanipapasa akaniambia, madam. Hey, nilimgeukia nikamwambia wewe. Akaniambia, sikuwa na ubaya. Nikamwambia rush na nikaenda. Alibaki kama ameniangalia. Unajua siwezi nikaenda tu kama nachekesha kila mtu. Ati madam na mimi nakushika. Ati kuja uangalie haka kanguo ni kazuri na mimi ninakuja. Hapana, cheka cheka na kila mtu. Lazima ukuwe na hiyo asante. Haleluya. Unatoa macho ukali, mtu anashangaa anamwambia wewe. Toa upuzi hapa. Anaangalia anasema, anashtuka. So Mungu ameniunda. Sasa nilikuwa wapi? Babangu akakamatwa akawekwa ndani na nikakasirika sana. Na nikaambia Mungu, Mungu, kama ni ule wakati nilikuwa Citizen, ninajua kuna vile ambavyo ningefikia hawa makarao. But now the name is gone. Actually jina alikuwa limeshika vizuri. The name is gone. Hizo sifa haziko tena. Hata nikiwaambia mimi ni wa Citizen na vile Citizen ni kubwa, wataniuliza, wewe ni wa Citizen gani? Unakuwa kwa kipindi gani? So mimi Mungu sitaki aibu. Babangu hivyo ndivyo ambavyo alikaa kwa jela karibu wiki nzima. But God akafanya miracle na akatolewa. Hallelujah. Na ndio maana ninasema hivi ya kwamba sometimes we could be in very desperate situations. Na tunasema Mwenyezi Mungu, kama Mungu hautatusukuma mbele, ni nani ambaye atatusukuma? Hatuna majina ambayo yanatambulika. Hatuna watu ambao ni wa kutusukumia kule mbele. Hatuna watu ambao ni wa kutusaidia. If it is not you, God, then tell us who else ambaye atatusaidia. Are you in that desperate situation? Hallelujah. We need God. Amen. Tunahitaji muujiza mmoja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. And you know, because of our desperation na vile ambavyo watu wanatujua, watu wana madharau mengi sana. Wana madharau. Imagine huyu mama, wewe piga picha tu. Ni madharau ya aina gani ambayo ulimwengu ulikuwa unamuonyesha? We know your case. We know you've been bleeding throughout. Sasa wewe unaweza kuja kukaaje mbele ya kina mama wengine? What kind of ushauri can you tell us? Do you have anything to tell us? Wewe uko na chochote cha kuambia watu? Hayo ndio madharau ambayo yanakuja because of our desperate situation. Hallelujah. But because Jesus is real, and because Jesus is our healer, and because Jesus is a miracle working God, and when he does it, he does it. Na anafanya ulimwengu mzima uone. Leo atatenda katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Leo ataleta muujiza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wamekudharau kwa muda mrefu, wamekuita majina kwa muda mrefu, wamekuweka pembeni kwa muda mrefu, but because Jesus is here, leo hii tunakamata nguo ya Yesu. Leo hii tunamlilia, tunamwambia Yesu, kama hautatuponya ni nani atakayetuponya? Kama hautatusamehe ni nani atakayetusamehe? It is only you, Jesus. Ni Yesu pekee. Hallelujah. Ni Yesu pekee. Huyu mama hakuona mtu mwingine kwa crowd. Hakuna mtu mwingine kwa crowd. Ubaya wetu ni kuona watu wengine kwa crowd. Sikiliza nikwambie, When you put your trust kwa watu, you will fail. Na utaibika, na utatoka ukiwa umekwazwa, na utatoka ukisema kwamba nilidhania kwamba Bishop Lubasi ni mzuri, kumbe ni mbaya hivyo. Nilidhania kwamba atanisukumia, nilidhania kwamba Mama Taifa atanichezea CD. My friend, milele si yangu. Haleluya. Ile ina wenyewe, na ile iko na protocol, na ile iko na music manager. Sasa unajua kuna wasanii ambao tunakosana, anakuja because tunajuana, you are my fan. Kwa hivyo nikikuletea CD atacheza tu, asipocheza wachana na huyo, ni mbaya sana, hata wasaidii watu. Sasa hiyo ni yako wewe, bebana nayo, ikuume ikuume. Mimi nitakwambia nini? Tukutane Galilaya. Itakuuma because you have put your trust on Eva. Eva is only a human being. Amen. Bishop is only a human being. Kila mmoja ako na weaknesses zake. Kama huyu mama hakuweka tumaini lake kwa ile crowd ambayo ilikuwa, yeye alilenga Yesu, alilenga nguo ya Yesu, akakaa akaona, nimesikia ati Yesu leo hii anapita Kayole, leo hii anapita Laiso, siwezi nikalala, siwezi. Alilenga Yesu. Mimi nataka kukuuliza wewe, umelenga wapi? Hiyo isika. Wacha nirudi juu. Mumesikia? Huyu mama alilenga Yesu. Wewe umelenga wapi? Umelenga Bwana, umelenga watoto, umelenga mdosi, umelenga serikali saidia, and then isiposaidia unaanza kukasi, unasema Kenya yetu ni mbaya, viongozi wetu ni wabaya, kwa sababu uliweka tumaini lako na ukalenga wanadamu. You will be disappointed, na utakuwa disappointed properly. Ubaya wangu huwa ninaongea ukweli, alafu nikiongea ukweli watu wengine wanasema huyo mama ni mkali. Sawa tu, tutakutana tu Galilaya. Acha tutengeneze maneno. Hallelujah. If I just touch his clothes, I will be healed. Immediately, her bleeding stopped and she felt in her body that she was freed from her suffering. What is the word there? She was freed from her suffering. You are going to be freed from your suffering. You are going to be freed from your shame. You are going to be freed from your pain. You are going to be freed from bad words, maneno mabaya ambayo wamekunenea kwa sababu wanakujua vizuri sana. Today there is freedom in the house of the Lord. Today there is freedom in the house of the Lord. I dare declare there is freedom in the house of the Lord. We need to be freed, my people. Hallelujah. Tunahitaji Mwenyezi Mungu atufanyie mguso halisi. We need some freedom. Wengine wetu we need to be freed kama vile ambavyo mchungaji amesema tu, from bitterness. Unajua, from mambo ambayo yalifanyika kitambo, umeyabeba, umeyaweka kwa moyo wako, yamekuumiza, yamefanya vidonda, mpaka waleo bado uko tu hapo unasema Iva, hata kama unasema kuna Galilaya mimi sielewi, maana vidonda umevibeba sana. Siku ya leo niko hapa nikwambie achilia, kwa sababu kuna freedom katika nyumba ya Bwana. There is freedom from sicknesses. Hallelujah. There is freedom from witchcraft. Hallelujah. There is freedom from negative words. People who cannot bless you. Hata neno moja tu wakubariki. Ndio hawa ambao wamekuzingira. Aunties, uncles, cousins, grandmothers and grandfathers, and even other parents who cannot even bless you. Na wamekutupia maneno mabaya tu, maneno negative. Today tunayageuza katika jina la Yesu. Ni kwa sababu Yesu yuko hapa. Tunaenda kugusa nguo ya Yesu na kumwambia Jehova, kama hautatubadilishia haya maneno mabaya, ni nani ambaye atatugeuzia? Walituita majina mabaya, wakatubandika majina mabaya, tumebeba majina ambayo ni mazito, majina ambayo yametukula. Kama Mwenyezi Mungu hautabadilisha majina yetu, ni nani atakayebadilisha? If you're not going to change our destinies, Ambaye atabadilisha hatima yetu. Because God, you are a destiny changer. Look at this mother, look at this woman. Yeye kama sikugusa Yesu, angekaa tu hivyo hivyo tu, si ndio? Angekaa hivyo hivyo tu akitokwa na damu, lakini akawa amechoka. Mimi nimechoka jamani, hivyo nimechoka kunenewa mabaya, nimechoka na madeni, nimechoka na dhambi, nimechoka na kusimangwa, nimechoka na magonjwa, umepambana na madawa, umechoka. Sijui kama nazungumza na mtu ambaye amechoka. Huyu mama amechoka, na ndio maana alilenga Yesu akasema ya kwamba siku ya leo, it is either today or today. Unajua kuna mahali ambapo panafika unasema, you know what God, unaita Mungu mkutano, unaambia Mwenyezi Mungu, Mungu, hapa wacha tuelewane kitu, wacha tuelewane kitu. Umeniambia ya kwamba whoever obtains you will get favor with you and even with men. Umeniambia Mwenyezi Mungu ya kwamba maadui watakuja kwa njia moja, lakini utawatawanya kwa njia saba. Umeniambia Mwenyezi Mungu ya kwamba wale ambao wanakutumainia hawatapata haya. Mwenyezi Mungu, mambo ambayo ninapitia, kusimangwa ambako ninasimangwa, hii lazima Mungu ikome. It is either tonight or tonight. Hallelujah. It is either tonight or tonight. Kwa sababu hakuna njia nyingine. We do not have a plan B. Bishop, we do not have a plan B. Mnajua hivyo. Ladies who are here, you do not have a plan B. It is either you get a husband or a husband. You do not have a plan B ya kwenda kutafuta sponsor. You do not have a plan B ya kutafuta jamaa ambaye atakuwa tu anakuja tu anakubembeleza na kubembeleza, anakufanya vizuri, anaenda. You need a life. Hallelujah. You need your somebody. Hallelujah. It is a husband or a husband. Na nyinyi wanaume, kwani mnadhani nimewacha nyuma? Amen. Hey, Yesu wangu. Wanaume munisikilize. It is either you get a wife or a wife. Not a knife. You either get a wife or you get a wife. Yeah, what I'm trying to say ni kwamba hatuna plan B. Mnanipata? Hatuna plan B. Hey, unajua ukishapata wokovu ni kulipia gharama, my friend. Wokovu ambao haujalipiwa gharama si wokovu. Unajua? And that is why you cannot joke na wokovu ambao Mungu amekupatia. Some of us we are joking na wokovu ambao Mungu ametupatia kwa sababu hatujalipia gharama. That is why utapata kwamba mtu yuko kanisani lakini miguu iko kando tu, miguu iko kando. Wewe unakaa ukijua ukisema wewe hivi siku hizi ni kubaya, mpaka nikuwe na ka godfather kakunisaidia, mpaka nikuwe na ka sponsor kakusaidia nifike town. Yeah? Alafu wengine hiyo sitasema. Hiyo sitasema. Nyinyi ukishapata wokovu umejifunga. It is either Yesu ama Yesu. Hallelujah. It is either Jesus or Jesus. Hakuna kuleta upuzi kanisani. Hallelujah. Na hakuna kubembelezana kanisani. Mimi napenda sana Bishop. Gonga ndipo baba. Maliza maneno. Na hakuna mahali ambapo watu watakuja tu hapa tu, kwa sababu we need the truth. Injili ya kubembelezwa na injili ya kuambiwa panda mbegu bila kuambiwa vile ambavyo unafaa kutii, hakuna mahali mbegu inaenda.
Hata mbegu yenyewe na shamba hujalima.
Sasa angalia, mpaka ulime shamba, upalilie, uchoke, usweat, uwe na mikono migumu kama hii ya Mama Taifa.
Toke jasho.
Lakini mikono yangu inakuwa ngumu na huwa silimi. Ninalima. Spiritually ninalima, si ndio? Kuna dada juzi alinisalimia akasema, ala, unatoka kulima? Nikamwambia hapana, mikono yangu inakuwa hivyo. Hii ikikupatia kofi, utajua kwamba hilo ni kofi la Galilaya. Limebeba uzito wote wa ligi ya washindi. Haleluya. Ninajaribu kumaanisha nini watu wa Kayole? Ninajaribu kusema it is either Jesus or Jesus. You do not have an option. Now by the way, if you have an option, chunguza Wokovu wako. Si ndio pastor? Chunguza wokovu. Huyu mama katika Marko sura ya 5 alijua kwamba nimekuwa na options ya madaktari, ma physicians, magainas wote nimewaendea, lakini wote wameshindwa. Kama si Yesu, basi uniambie ni nani? If it is not you Jesus, basi niambie ni nani? Na mimi nataka kuambia vijana wachanga ambao mko hapa, kama si Yesu kuwasaidia kwa masomo yako, basi niambie ni nani? Kama si Yesu kukufungulia milango, basi niambie ni nani? Kama si Yesu kukupatia utukufu na kukufanya ukae ngangari mpaka upate ndoa yako, basi niambie ni nani? It is either ukae pale ungojee Yesu ama ungojee. Kitambo nikiwa nafanya kuna shughuli nilikuwa nafanya kitambo, ilikuwa inaitwa Barizi. Sijui ni wangapi walikuwa wanasikiza Barizi wakati. Kuna mtu asikiza kwa Barizi? Hey, wewe nawe ni wa kitambo. There is a show nilikuwa nafanya ilikuwa inaitwa Barizi, na kuna pastor tulikuwa naye alikuwa anaitwa Pastor Kenyanza. Kenyanza ni wa SDA. Right, hakuna mchezo. Ni Biblia, vile ambavyo Biblia imesema ni hivyo hivyo, na watu wengi wako wanampenda, but mimi anagonga ndipo. Kwa hivyo alikuwa anasema hivi ya kwamba wewe kaa ungojee Yesu. Hivyo na amemaliza. Kaa na ungojee Yesu. Hati kijana unasema nimekaa, nimengojea mchumba, nimetafuta mchumba, sasa pastor nitafanya nini? Kaa na ungojee Yesu. Nimetafuta kazi. Kuna mtu ambaye amekuja akaniambia kwamba kuna kakazi kamepatikana mahali, nimtafutie 10,000. Mchungaji, nifanye nini? Kaa ungojee Yesu. Kaa ungojee Yesu. But ukiangalia hiyo kwa upande mwingine ni kama kusemaje, you do not have an option. Tafuta kazi kwa njia ambayo ni halali. Hauna option ya kwenda kutafuta pesa uende ukalipe mtu ndio akupatie kazi. Jesus is here today. It is either you give me a job, Jesus, or you give me a job. Hakuna otherwise. Amen. It is either you heal me, Jesus, or you heal me. Mimi sina option nyingine. Kitu ambacho ninajaribu kuambia wana Life Source, we do not have an option. Mama, you do not have an option. Hauna option ya kwenda kutafuta third party wakwambie vile ambavyo utakaa na mume wako na vile ambavyo utafanya. Yesu peke yake. Haleluya. Ujanja wote Yesu atakupatia. Njia zote Yesu atakupatia. Haleluya. Wale ambao tuko hapa, pasa amelizungumzia sana, na kila mara kitu kikizungumziwa kwa sana, I don't take it for granted. I don't. I know Jesus is speaking to somebody here. Umekuwa ukisubiri Bwana, umekuwa ukisubiri mke, na sasa hivi hata tunapozungumza kuna kimessage kimeingia. Ukiangalia ni cha sponsor. Hey, unashangaa nitamjibu nini na niko kesha? Unajua nitamjibu nini na niko kesha? And you know very well. You know very well. Haki hiki ni kibwana cha mtu. Hiki ni kibwana cha mtu hiki. Labda kimeacha hata bibi nyumbani. Kiko down. Kinanidanganya. And you know, wacha nikwambie. Mimi ninajua instincts za mwanamke, they are always right. Actually 98% right. Ukweli ama si ukweli? Ukweli ama si ukweli? So hata kikikuja kikwambia kwamba kiko siku, kuna vile unakiangalia una doubt. Hiki jamaa. Mimi ningewapatia ushuhuda moja lakini tuko online. Ninajua hawata edit. Hiyo sitaitoa. Lakini wacha nikwambie, mwanamke usitudanganye. Kuna vile kikikuja hata unakionea kwa mbali. Unakionea kwa mbali. Hiki kiko na mtu. But sasa uko tu pale because you are desperate. You are 35. Hakuna mtu ambaye anakuja. Hakuna mtu ambaye anakunong'onezea. Unasema ya kwamba unabembeleza moyo tu, unabembeleza moyo, unabembeleza.
Sikiliza nikwambie, you do not have an option. It is either you kick him out or nyinyi wote mtaenda out. Unanipata? Unajua hapa hakuna compromising. Hakuna. And men, hakuna compromising. Kuna vile akikuja unaona huyu hata ni kaslave tu. Hata kama kako church, hata ni kuslave tu. Akaona tu. Tusicheze na roho wa Bwana. Unajua kuna kitu kinakuambia ndani yako ya kwamba this is not right. Even as I speak here, you are in a relationship and you know very well. Inakuhukumu yenyewe tu. You know very well this is not right. This is not right. But you are hanging in there because you are desperate. You are hanging in there because unasema kwamba sasa hii nikiachilia nitatoa rent wapi? Sasa hii nikiachilia nitakuwa natoa fare wapi? Sasa hii nikiachilia na ndio naenda kunimalizia kulipa school fee, nitatoa wapi? Sikiliza nikwambie, this is a sacrifice. It is either you kick them out or you go out nyinyi wote. Yeah. So this lady akajua kwamba leo it is either niguse pindo la nguo ya Yesu ama mimi nianguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafika mahali ambapo we are so desperate na tunasema kwamba Mwenyezi Mungu, hatuna Mungu mwingine. Hatuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Tumebaki na wewe Mwenyezi Mungu. Tumebaki na wewe Baba, kama hautatupanguza machozi, hakuna mtu wa kutupanguza machozi. Ninapomalizia, Biblia inasema hivi ya kwamba immediately her bleeding stopped and she felt in her body that she was free from her suffering. At once Jesus realized that power had gone out from him. He turned around in the crowd and asked, "Who touched my clothes?" Wacha nikwambie kitu. Wakati ambapo kuna mtu ambaye amekosa kucompromise na ukasimama kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na ukaambia Mwenyezi Mungu, sitoki hapa mpaka Mwenyezi Mungu nibariki, sitoki hapa mpaka Mwenyezi Mungu ugeuze story yangu, inamfikia Mwenyezi Mungu. Na ikifikia Mwenyezi Mungu, Mungu anajua kwamba ala, kuna mtoto wangu ambaye ananililia. Haleluya! Kuna mtoto wangu ambaye anahitaji. Kuna mtoto wangu ambaye kesi yake ni very urgent. Kuna mtoto wangu ambaye nisipomshughulikia leo hii watu watamcheka, shetani atamcheka, na mimi kama baba yake siwezi nikukubali. Yesu alirealize ya kwamba kuna mtu ambaye amemgusa. Ni kilio cha aina gani ambacho umelia siku ya leo mpaka Mungu akiwa mbinguni amerealize ya kwamba kuna mtu ambaye amelia? Haleluya. I want to give you that challenge ninapomalizia. Ni kilio cha aina gani? Ni ombi la aina gani? Ni sacrifice ya aina gani ambayo umefanya mpaka Mungu akiwa juu juu mbinguni he can testify na kusema ya kwamba wow, there is a child ambaye amenililia. Bwana Yesu asifiwe sana. I don't know umelia vipi. Sijui umelia na style gani. Sijui ni sacrifice aina gani ambazo umefanya. Siwezi nikaelewa. But one thing I know ni ya kwamba tunapomlilia kwa haki, kilio kinamlilia Mwenyezi Mungu. Tunapomlilia kwa haki, machozi yetu yanapomwagika kwa haki, hayo machozi hayapotei, yanamfikia Mwenyezi Mungu. Na yakimfikia Mwenyezi Mungu, there must be some power ambayo itaonekana. Kuna nguvu ambazo zitashuka, nguvu ambazo zitaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kuna nguvu kwenye haya madhabahu. Leo hii kuna nguvu kwenye hili kanisa. Ni kwa sababu Yesu yuko hapa. Na wakati ambapo Yesu anapita kama mama ambaye alitokwa na damu, usikubali Yesu akupite tu hivi hivi. Kamata pindo la Yesu, ambia Yesu, leo hii niko hapa, usiponishughulikia Yesu wangu, ni nani ambaye atanishughulikia? Bwana Yesu asifiwe. Petero akaambia Yesu, kama ni wewe niite na mimi nitakuja. Na wakati ambapo Yesu alimwambia njoo, kukaanza kuwa na mawimbi, na mawimbi yakawa makali sana. Na wakati ambapo Petro alianza kutembea kwa maji, mawimbi yalipokuja akaanza kuzama. Alipoanza kuzama, akaita Yesu, mwana wa Daudi, nikomboe. Na Yesu akamuuliza, kwa nini uliingiwa na kiwewe? Why did you doubt? Ukawa na imani ambayo ni kidogo. Lakini one thing, Yesu hakukubali Petero azame.
Haleluya. Yesu hakukubali Petero azame. Na hivyo hivyo siku ya leo, maana tumenyosha mkono wetu tukaambia Yesu tushike, tukaambia Yesu usipotusaidia Baba ni nani atakayetusaidia? I want to decree and to declare this night and this morning ya kwamba hautazama katika jina la Yesu. Ninajua mawimbi yamekuwa mengi, ninajua shida zimekuwa nyingi, ninajua mahangaiko yamekuwa mengi na aibu imekuwa nyingi, la kwa sababu tunamlilia Yesu Kristo, kwa sababu tunamuita mwana wa Mungu, ninatangaza ya kwamba hautazama, hautazama. Wanaongoja uzame, hautazama. Ni kweli magonjwa yamekuwa mengi, umekunywa madawa kwa muda mrefu, lakini hautazama. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka tusimame kwenye miguu yetu, tusimame kwenye miguu yetu, tusimame kwenye miguu yetu. Baba, tumekataa kuzama, hatutazama. Ninasema hatutazama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie hii picha. Hawa watu wote walimlilia Yesu na hawakuzama. Petero aliambia Yesu, alinyosha tu mkono akamlilia Yesu, akamwambia Yesu nishike. Yesu hakukubali azame. Huyu mama ambaye alitokwa na damu for 12 good years akagusa nguo ya Yesu and immediately akaponywa. Niko hapa niwaambie kwamba kuna nguvu katika kumwita huyu Yesu Kristo. Haleluya. Hatuna siri nyingine wanakai, hatuna watu ambao tunaweza tukawaita. Nimesema na nikasema mara tena, we do not have godfathers, but we have our Father ambaye ni Ekwueme, na anachosema ni lazima akitimize. Haleluya. Mimi siwezi nikajua kilio chako ni kipi siku ya leo. I know you have a case which is very urgent. Na tukasema ya kwamba isiposhughulikiwa leo, isiposhughulikiwa leo, sisi hatuna otherwise. Either Mungu uishughulikie ama uishughulikie. Hallelujah. I want you to go before the Lord. Na tukasema ya kwamba leo hii tunahitaji just one miracle, because our Father is a miracle working God. His name is Yahweh. Hallelujah. His name is the way maker. Anajua kutengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Ninaomba wana praise and worship mkuje. I want us to sing that worship that you are a miracle working God and your name is Yahweh. Hapo tunapoimba wimbo huu, nataka umlilie Mwenyezi Mungu, umwambie ya kwamba Baba, ninahitaji muujiza. Muujiza wako siku ya leo ninauhitaji. Kama si wewe kunishughulikia mimi sina shughuli zingine. It is either today or today. And because you're a miracle working God, that is why tunakuita Yahweh. Yesu, njoo utushughulikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah.
Destiny changer, destiny changer, come and change my destiny today. Come and change my destiny today. Destiny changer, destiny changer, come and change my destiny today. Come and change my destiny today. Destiny changer,